Sasa tax zetu tunalipanga, kazi yao ni kuenda kwa kanisa kutoa donation, kazi yao ni kuenda kwa naitwaje, kwa mashule kutoa donation, kwa sababu wanasema hawana pesa, wanakata watu tax mbele na nyuma, kichwa na chini. Pesa ambayo tunatoa tax hizi ndogo kidogo hii tunatoa tax, badala hii pesa ipewe vijana 100 100, vijana kama 5 wapewe hii pesa wafanye nao maendeleo. Wewe unapeleka church ambao mtu amejenga wewe binafsi, church inasaidia wale mamemba hapo ya church. Kama hujapeleka church unapeleka kwa shule, shule inasaidia wao wenyewe. Ndio maana maskini nyingi wamejaa hapa Kenya. Kwa sababu gani? Wakristo kutoa pesa sadaka wapee maskini, wanatoa sadaka kupea mapasta, wanatoa sadaka kupea mabishop, wanapea sadaka kutoa mapadri, wakitoa pesa wanapea hawa. Ndio maana maskini wako wengi na church ziko nyingi na Wakristo wako wengi. Bala kutoa pesa yako, shilingi yako yo 20, shilingi yako yo 10, shilingi yako yo 100, shilingi yako 50 ambao umeweka kila Sunday unatoa, au umeweka kila wiki unatoa, upe maskini. Wewe unatoa pesa unapea pastor, unatoa pesa unapea bishop, unatoa pesa unapea kanisa, unatoa pesa unapea hao watu wana. Alafu kesho watakuwa na magari kubwa kubwa, kesho wako na maplot, kesho wako na mabeach, kesho wako na manini. Alafu unasema tunasaidia, tunatoa sadaka. Hakuna pale imeandikwa sadaka toa umpe pastor. Hakuna pale sadaka imesema utoe upe bishop. Hakuna pale sadaka imesema utoe upe padri. Sadaka imesemekana toa upe maskini. Pastor ni maskini, bishop ni maskini, padri maskini, kanisa ni maskini. Wacheni ufala. Toeni sadaka unatoa, au toeni donation unatoa, peeni maskini, umalize maskini Kenya. Umaskini inaendelea kuzidi, unaenda kutajirisha mapasta, unaenda kutajirisha makanisa, unaenda kutajirisha watu ama pastor unawatolea sadaka, ama kanisa unatolea sadaka. Wako na magari kubwa kubwa, wako na maplot wamerent watu, wako na mabeach wamejenga, wako na moteli wanajenga, wako na pesa inaingia. Akina Gachagua, hii ndio pale ushuru zetu tunaenda.